Tuweze kutembea, tuweze kujifunza hapo, tuweze kutambua habari ya nguvu ya Kristo mfufuka. Kuna watu wengi sana wamekufa, lakini historia zao zimepotea. Waganga tuliokuwa tunawatumainia wamekufa, historia zao zimefanya jamani, zimepotea. Lakini iko historia ya Kristo peke yake ambayo hiyo haijawahi kupotea, mpaka leo inatenda kazi, mpaka leo inafanya kazi, mpaka leo inarudisha uhai. Waganga walikufa na mambo yetu, walizikwa na mambo yetu. Kristo amekuja, amekufa, amefufuka na uhai. Amefufuka na nini jamani? Na uhai. Na leo tutaomba nguvu za Kristo mfufuka ziingie kwenye maisha yetu, zifufue kila kitu. Angalia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 63 hadi 66. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27 63 mpaka 66. Msomaji tusomee.
Injili ya ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 27 aya ya 63 hadi 66.
Na 7 na 3 mpaka 66. Ndiyo.
Nasoma. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai,
Wakasema ndiyo. Hapa wanaelezea kwamba wakati Kristo hajaweza kuchukua hatua kuweza kufa, kuna mambo aliongelea kwamba atakufa lakini siku ya tatu atafufuka. Wakawa wanakumbuka yale mambo ya kwamba huyu Bwana aliongelea kwamba atakufa lakini atafufuka. Yale maneno akabakia kama kumbukumbu kwenye maisha yao, ili ya kwamba sasa waone namna ya kuhakikisha kwamba Yesu afufuki. Walifikiri ni mtu wa kawaida kama walivyozoea wengine, kumbe ni Bwana ambaye sio wa kawaida, amebeba nguvu. Wanadhibiti kuona kwamba afufuki. Ndiyo msomaji,
baada ya siku tatu nitafufuka.
baada ya siku tatu atafufuka. Ndiyo
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu.
wakaamuru ya kwamba kwa sababu alisema atafufuka, amuru kaburi lilindwe. Kuna mambo yanalindwa kwenye maisha yetu, lakini leo tutaitia nguvu ya Kristo mfufuka, hayo mambo yataondolewa huko.
Amina.
Iko nguvu ambayo ya Kristo mfufuka, tutaiomba hiyo. Hata kama alisema utainuka mama, iko nguvu ya Kristo mfufuka, utainuka. Hata kama walisema kwamba utaenda, mambo yataenda.
Amina.
Walisema utakwama, tutaitia nguvu ya Kristo mfufuka. Hiyo nguvu itasukuma mambo yaliyokwama yaweze kwenda.
Amina. Amina. Amina.
Walizuia wakasema kwamba huenda atafufuka. Na wewe huenda kuna mambo yalizuiliwa kwamba utaishi katika hali ya unyonge. Hiyo iko nguvu ya Kristo mfufuka. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, itatembea na wewe, itafufua.
Amina. Amina.
Kuna mama moja duniani hapa, yule mama wakawa wanashindana na mume wake, wakawa ndio kushindana na mume wake. Yule mama akasema, sasa wewe dawa yako iko. Sasa yule mama akawa anasema dawa yangu kwa tatizo iko wapi? Angalia yule baba kaenda kwa mganga wa kienyeji. Alienda kwa mganga wa kienyeji yule baba, mganga akamwambia chukua picha, kanunue sanda. Aliponunua sanda, akachukua picha yake. Alipochukua picha yake, akamwambia uchukue na sindano. Sindano hizi hizi ambazo zinauzwa dukani. Alafu choma ile sindano. Alipochoma ile sindano, akachukua sanda akaviringisha, akanunua sanda kabisa. Akaviringisha, akasema chimba shimo. Akachimba shimo. Alipochimba shimo, shimo kama kaburi wanaozika watu hii. Akafukia. Yule mama akawa anateseka. Kichomi ambacho hakioneki, hakisikii dawa hicho kichomi. Amezunguka huku na huku hakuna. Kumbe anatembea lakini wamemchimbia shimo, amezikwa. Anatembea na faida jamani. Anatembea huku amezikwa. Mama yule akahudumiwa, akaenda hospitali, ameenda mpaka Muhimbili, wakasema kwamba tatizo hili ni ngumu. Kumbe Wamechimbia shimo wakafukia mama yule. Fikiri wamechukua picha yake wakafukia, wakapiga na ile picha yake wakachoma na sindano, mama akafukiliwa, anatembea katika hali ya unyonge, huyo ni katika hali ya taabu, mambo hayaendi, anatembea, kila kitu kimezikwa, afya imezikwa, wakachoma na sindano. Lakini nataka nikwambie, iko nguvu ya Kristo mfufuka, haijawahi kushindwa. Waganga wameshindwa, Kristo ameweza. Waganga wamekwama, Bwana anatenda, na leo atatenda. Leo atafanya jamani, atatenda. Wamekufa hawajaondoa, wamekufa wamebakiza ndani, lakini tutaitia nguvu ya Kristo mfufuka, hiyo itapita kuondoa kila kitu mama ambacho kilizikwa, kila kitu mama ambacho kilitekwa. Leo iko nguvu ya Kristo mfufuka. Iko nguvu ya nani jamani? Ya Kristo mfufuka. Tukawa tunasali yule mama bwana, naomba, anasema kichomi hicho kikianza kutembea, yaani hata kama alikuwa yuko vizuri, kichwa kinachanganyikiwa, akili haijakaa sawa sawa. Mama akawa anakonda tu, anakonda tu. Baba siri anaielewa ya kuteseka kwa yule mama, anaelewa. Amesema nitakukomesha. Nitafanyaje? Nitakukomesha. Akifikiri kwamba wakasema nakukomesha, akachimba hiyo shimo. Wakati amechimba hiyo shimo, amezika kaburi, kaburi kabisa na sanda. Fikiri kwamba sasa wanaenda kwa hatua ya imani. Hatua ya nini jamani? Ya imani. Amechukua imani hii, imani aliyoichukua kwamba nikifukia, amemfukia yule mama. Na leo anachoongea jamani, na ndio maana hawa wakasema, tunakumbuka na mjanja alisema kwamba angali yuko hai, alisema hivi atafufuka, na kwa sababu alisema atafufuka, wakaamuru kaburi lilindwe, Yesu asitoke kaburini. Wakaamuru kaburi lilindwe, asifufuke. Hata akitoka jiwe lizuie, hata akitoka akwame, lakini alitoka. Hata kama jiwe lilikuweko limewekwa, alifufuka, alitoka. Haijalishi kuna mawe ameweka kwenye maisha yako, haijalishi kuna mawe ameweka kwenye familia yako, haijalishi kuna mawe ameweka kwenye biashara yako, iko nguvu ya Kristo mfufuka. Asubuhi ya leo itaingia, asubuhi ya leo itapita kupenya mama. Ha! Mama yote tukahudumia, tukamhudumia. Wakati amehudumiwa anakuwa katika hali ya wafadhali, alafu mume wake akisharudi nyumbani anamwambia ehe, mwambia bwana, yani nahangaika hapa. Akasema ah, sijui, nenda kwa ndugu zako, nenda kwa ndugu zako. Wale ndugu upande wa yule mama wakahangaika kutafuta suluhu ya lile tatizo, lakini haikuwezekana mpaka zilipopatikana nguvu za Kristo mfufuka, zikaingia kwenye ile kaburi ya yule mama, zikafukua, udhaifu ukaondoka, magonjwa yakaenda, shida ikaondoka, sindano ya kile kichomi kilichokuwa ndani kikaondoka, kwa sababu ya nguvu ya Kristo mfufuka. Kuna mambo tulitegeshewa, lakini mpaka leo tunasumbuka nayo. Tunahitaji nguvu ya Kristo mfufuka. Tunahitaji nguvu ya nani jamani? Ya Kristo mfufuka. Historia za waganga zilipotea, lakini historia ya Kristo mpaka leo bado tunaitangaza. Alikufa akafufuka, yuko hai. Mwambie Bwana yuko hai, mwambie jirani yako yuko hai. Ha! Sio hivyo tu, tukaenda mazingira sehemu moja hiyo, mama yule alitengeneza akili ya yule bwana wake. Alipotengeneza akili ya yule bwana wake, bwana wake akawa anazunguka. Alikuwa na akili nzuri, we, alikuwa ni mfanyabiashara safi, anafanyia benki. Wakati anafanyia benki, angalia kichwa kinaendelea. Mama akasema sasa huyu baba ili atulie, asiangalie macho nje huko, sio aniangaliaga mimi kama kioo tu, asiangalie sehemu nyingine. Sasa akasema ili asiangalie sehemu nyingine, bibi mmoja akasema mimi ninajua Kumdhibiti, mwambie kumdhibiti. Na ndio maana Kristo anasema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa huyu mwanamke akageuza namna ya kumlinda mume wake. Akatafuta dawa. Hii mmoja akasema mimi nashughulika, akasema yeye, nikikushughulikia nakwambia Bwana, hii tiba akishashughulikiwa tu kila kitu kinanyamaza kimya. Alikuwa mkali, ukali unaondoka. Alikuwa anarudi usiku, usiku hawezi karudi tena. Akashughulikiwa bwana. Aliposhughulikiwa akamwambia sasa kachukua wadudu moja wanashinda porini kule. Vile vijamaa ukiona jua linachomoza na kinyeo kinatoka. Inaitwaje? Mnafahamu sio? Ikiona mtu anakuja kinaingia ndani. Akashughulikiwa yule baba. Wale wadudu wakakaangwa sawa sawa. Walivyokaangwa sawa sawa, akampatia msosi kwenye chakula. Baba wa watu akala. Mwambie mama, wewe. Baada ya kula, baba wa watu alikuwa anawahi kazini. Kazini anatoka jua limechomoza. Mwambia kazi mbona imekuwaje baba? Baba akawa sasa ni kuzunguka na kuota moto jikoni. Tengeneza kile yule baba. Akamwambia sasa nataka nikuchimbie dawa ambayo hiyo haijawahi tokea. Akamwambia sasa hii dawa nyingine nayokupatia utasukuma, yani kama alivyozaliwa anapeleka. Kama alivyozaliwa anapeleka. Analoga akili ya yule baba. Kuna mambo yako ya siri hayo yamefanywa kwa siri, tunahitaji nguvu za Kristo kufufuka. Hizi zitapita kufufua, hata kama kuna mambo yalizikwa, hata kama kuna mambo yalitekwa, tunahitaji hizi nguvu za Kristo mfufuka ziingie, zifufue. Mwambie mama, wewe ulifanya nini? Wewe mna siri nyinyi. Na ndio maana wanaume wenzangu tuombee sana wamama tuko nao nyumbani. Maana akiamua kushughulikia na kushughulikia kweli kweli. Wana torati zao hawa. Sasa lazima kubali kuanza kuingia kwa Kristo akaifuata torati ya Kristo. Na kuambia, twende msomaji.
Wasije wanafunzi wake wakamwiba
Wasije wanafunzi wake wakamwiba ndio, na kuambia watu ndio amefufuka katika wafu.
na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Na udanganyifu wa mwisho ndio utapita ule wa kwanza. Walifikiri kwamba kwa sababu amekufa ndio watatawala, kumbe ilitakiwa Kristo aweze kufa ili uhai wetu uweze kupatikana. Ilitakiwa Kristo aweze kufa ili maisha yetu yawe huru. Ilitakiwa Kristo aweze kufa ili tuwekwe huru. Ilitakiwa Kristo aweze kufa ili maisha yetu yarejee.
Amina.
Iko nguvu ya Kristo. Hata kama kuna nguvu nyingine, iko nguvu iliyozidi nguvu zote. Iko nguvu iliyozidi nguvu zote. Umemaliza msomaji?
Bado sijamaliza.
Ndio.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi samahani, narudia.
Pilato akawaambia, sikiliza sasa.
Mna askari.
Pilato anauliza, mnani ni jamani? Mnasikia? Ndio maana kuta kuna hilo jambo tulilokuwa nalo. Mizimu inalinda kwa sababu iliamuliwa ifanyeje? Ilinde. Leo tutalindwa na nguvu ya Kristo. Tutalindwa na nguvu ya Kristo. Tutalindwa na nguvu ya ufufuko wa Kristo. Mizimu ilikuwa inalinda watoto, ilikuwa inalinda familia, ilikuwa inalinda mipango yako, miradi yako. Iko nguvu ya Kristo mfufuka, italinda. Hakuna kitakachoingia, hakuna kitakachovuruga, hakuna kitakachokuharibu, kwa sababu iko nguvu ya Kristo inakulinda. Tuliitia ulinzi wa mizimu mpaka wakachanja kote.
Na wewe umejipeleka. Baba, nasumbuliwa baba. Umekabidhi huo mwili. Leo tutaukabidhi miili yetu kwa Kristo, ya kwamba Bwana, nguvu yako ipite katikati yetu. Tutamwambia hapa, sio walitugeuza huku, geukia huku. Tutaomba nguvu ya Kristo mfufuka ipenye. Waligeuza kote kote, tutaomba hiyo nguvu ya Kristo. Bwana, huku walichanja watoto, mengine ulifukia nyumbani, sio? Uliweka ulinzi pale nyumbani, si ndio? Si ndio? Huko huko, lakini kuna vingine ulifukia nyumbani kule. Tutaomba hiyo nguvu ya Kristo mfufuka itikise mpaka nyumbani, itikise mpaka misituni, itikise mpaka kote kote, itatikisa. Wakati Kristo anafufuka, nchi ilitikisika. Ilifanya jamani? Ilifanya jamani? Kwa sababu huyu ni mwanaume wa wanaume, amepita nguvu zote, ameshinda kifo na watu wako kuona amefufuka. Waganga walifufuka? Walifufuka? Hawakufufuka, sio? Hawakufufuka, si ndio? Hata yale ambayo tuliyapeleka tukazikwa nayo, kila mganga anapokufa ujue ana historia. Na wewe uliyeenda kwa mganga, unapokufa mganga na mganga anakufa anazikwa na majina yale walioenda. Si unajua hiyo shughuli? Tukaenda mazingira moja, tukakuta mganga wa kienyeji anazika mganga wa kienyeji. Kwa naendesha semina hiyo. Ana orodha ya majina ilikuwa ni 5275 ya majina aliyowahudumia. Anapozikwa yeye na wale watu wake, anazikwa nao kuonyesha ushujaa wa kazi aliyoifanya.
Eh, ehe.
Wewe muulize jina lako liko wapi?
Wewe jina lako liko wapi?
Na ndio maana ukilala jina liko limezikwa maeneo.
Mm.
Unaota mtu anakuita liko jina, kuna maeneo limewekwa. Iko nguvu ya Kristo mfuka leo itapita kwenye jina lako kuleta uhuru, itapita kwenye jina lako kuweka uhuru, hata kama kuna maeneo wamezika, hata kama walifukia. Wewe muulize, unaelewa liliko jina lako?
Kwa jina lako?
Si unaelewa liliko, sio? Unaelewa liliko? Fikiri kama anazikwa na ile majina yake, maana yake anazikwa kwa ile madhabahu ambayo yuko nayo, vitendea kazi vyake, anazikwa na wale watu. Kama ni jina la Faraja, Faraja utakuka hapa. Na sasa lile jina limeunganika na ile madhabahu ya yule mganga wa kienyeji. Haijalishi umeenda kwa waganga wangapi au waganga wote ambao umeenda, wengine si walikufa, si ndio? Wengine wamekufa, sio?
Ndio.
Waliokufa hao ndio maana tunaota kifo kifo tu, kifo kifo tu, kifo kifo tu. Hey, jamani, hey, sasa inakuwaje? Baba wa mbinguni we, Baba wa mbinguni, liko jina limetekwa maeneo, liko jina limezikwa maeneo, liko jina limefungwa maeneo, na ndio maana mambo hayaendi kwa sababu jina lako halisi limefungwa. Leo Bwana atarejesha kwa nguvu zake mfuka, zitarejesha jina lako mama, jina lako halisi litarejea, jina lako la kazi litarejea, jina lako ambalo lilikuwa limetekwa, Bwana atarejesha asubuhi ya leo.
Amina.
Isaya 60. Usifunge hapo. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndio. Anasema ondoka uangaze. Leo asubuhi.
Tutaondoka, tutaanza kuangaza. Biashara ilikuwa imefifia, waliweka giza, biashara itaanza kutembea, itaondoka, itaanza kuangaza. Mama, ndoa ilikuwa iangazi sawasawa kwa sababu ya giza. Nguvu za Kristo mfufuka zikiingia, itaanza kuangaza biashara yako, watoto wataanza kuangaza, mambo yataenda sawasawa, uchumi utaangaza. Umepeleka kuku kwa waganga ukachinja, sio? Wewe unafikiri alichinjwa kuku, ilichinjwa wewe? Eh? Aliyechinjwa alikuwa ni nani? Kuku wewe. Kuku ilisimama badala yako, sio? Ikachinjwa, si ndio? Wewe muulize umechinjwa mara ngapi? Muulize umechinjwa mara ngapi? Umeenda kwa waganga 10, umepeleka kuku 10, umechinjwa mara ngapi? Mara 10. Na ndio maana kuna mambo hayaishi. Mambo ni mengi, vurugu ni nyingi, kwa sababu kila uliyeenda alikushughulikia kadiri ya utaratibu wake. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio? Mwingine alisema unapoenda usigeuke nyuma, sio? Si ndio? Sasa anapokuambia unapoenda usigeuke nyuma, maana yake anafunga malango ya njia yako, yanafungwa katika ulimwengu wa roho. Hata njia hiyo iliyofungwa, kwa sababu nilikwambia unapoenda usigeuke, Bwana ataisawazisha hiyo njia. Asubuhi ya leo itasawazishwa hiyo njia. Walifunga njia yako, leo njia yako itasawazishwa. Iko nguvu ya Kristo mfufuka, mama, itasawazisha hiyo njia. Msomaji anasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Mwambie jirani yako nuru imekuja. Mwambie nuru imekuja. Na nuru ikija, giza tena haliwezi kubakia. Angalia hata kama ndani kwa kuna giza liko, ukaweka switch pale, ukapiga tu hivi, giza linabakia, sio? Linabaki, sio? Nataka nikwambie iko nuru itamulika maisha yako mama. Iko nuru itamulika maisha yako baba. Iko nuru itamulika maisha yako kijana. Mambo yataenda tu. Walisema jua limezama, litaanza kuchomoza. Mimi waliniambia redio haina mabeti. Hata kama ukiwahi kukiwasha haiwaki. Lakini baada ya nuru kuja, redio iliimba bwana, mambo yakakaa sawa sawa.
Badala ya Paulo amekaa na Paulo Ebeneza.
Leo nilipofungulia muziki uliodunda huo, sio wa nchi, maana nuru imekuja. Wewe nikwambie, kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha hapo. Mwingine kuna changamoto anazungumzia kuna nguvu za kiume, sio? Na umejitahidi kufanya kama inawezekana, ukaenda kwa waganga wa kienyeji ukasema kuongezea hiyo nguvu, sio? Si ndio? Wamekuongezea matatizo. Ndipo unapofeli kabisa. Leo iko nguvu ya Kristo mfufuka, itapita ile eneo, ataimarisha nguvu, mambo yatakaa sawa sawa tu. Si nikwambia wamesema redio haina mabetri, sio? Sasa haina mabetri wanaongea wao, sio jamani? Sijui amepimaje hata sielewi. Nakwambia hata wewe mama, iko nuru inakuja. Iko nuru inakuja nakwambia. Iko nini jamani? Iko nuru. Mimi nuru ilipoingia, breki zote zikakaa sawa sawa. Hizi na watoto wanne. Ndio kwenye redio haina mabetri, sio?
Haikosei. Tena mwingine nikampa jina kubwa zaidi. Mwingine anaitwa Nehemia. Mwingine anaitwa Rafael. Kutoka kwenye redio haina mabeti. Mwingine anaitwa Erika. Mwingine sasa amezaliwa tarehe 26. Watu wanajiandaa kwenda Morogoro. Akazaliwa. Kama father, huyu sasa atakuwa apewe jina. Father akasema sasa nataka ngoja tuangalie tumpe jina la nani. Father akakaa kutafakari, akasema ataitwa Petro. Nani ataitwa Paulo. Wewe ni mlinda imani.
Eh, nipokee angalia.
Paulo ni mweneza imani. Ha!
Hapana, nikaze na rani kule.
Akasema father,
Ikifika 20 unazima unaanza tena.
nashukuru. Siku ya mtoto anatajiwa jina.
Vipande vipande. Masala 20.
Yuko hospitali anatajiwa jina mtoto.
Eh, unazima unawasha tena. Ili ziende vipande vipande vya 20.
Nakwambia kalishituka. Kana siku moja kalishituka. Kameanza kubeba utume wa nguvu ya Kristo mfufuka ianze kufanya kazi. Ha! Kutoka kwenye redio haina mabeti